Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu watazamaji wa online TV, tukiwa pamoja na ndugu yangu Shekhe Mrisho, tukiwa katika moja ya mazungumzo, na pia asa Mwenyezi Mungu akajalia ikawa kheri kwetu sisi kufahamu juu ya hichi tutakachokizungumza.
Naam.
Naam, leo tuna kadhia kubwa sana na ni changamoto katika jamii zetu.
Ipi hiyo Shekhe?
Hivi ni kwa nini katika zama zetu vijana wengi wameharibika, na ni kipi kifanyike, na ni sababu zipi zinawafanya mpaka kuharibika vijana wa sasa?
Naam, swala hili shekhe ni swala refu, lakini pamoja na mtazamaji, swala hili ameuliza ni swala muhimu sana.
Naam.
Ukiangalia leo hii kijana kama kijana wa kiume wa Kiislamu anapopita barabarani bila ya kuambiwa kwamba huyu ni Muislamu, hawezi kujua kama ni Muislamu.
Naam. Subhanallah.
Hajaonyesha, hana dalili, alama yoyote ya kumwonyesha yeye ni Muislamu.
Naam, tayyib.
Utamwona kaweka hereni katika masikio yake, kijana kasuka nywele zake, hata mavazi yao wanavaa wanateremsha.
Naam. Naam. Ndio.
Kijana unakuta kavaa suruali yake na anamkanda, lakini bado waweza kuona hata nguo yake ya ndani.
Wao wanasema mtepesho.
Naam, wanaita hivyo.
Naam.
Sasa hii ni hatari kubwa, lakini pia katika maelezo yako umeniuliza nini hasa sababu.
Naam, subhanallah. Ndio.
Sababu hii kwanza mi mada pana ndugu yangu, inshallah kuja tukizungumza, lakini kwa ufupi haya yanaanzia majumbani.
Naam.
Haiwezekani hata siku moja mzazi anampa pesa mwanaye kwenda kupunguza nywele, mtoto anarudi nyumbani kanyoa baadhi ya nywele na nywele zingine ameacha, na mzazi anatazama.
Kazi yake. Na Mtume kakataza.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo hili kwa hadithi ambazo ni sahihi kabisa, lakini mzazi ikiwa naye pia anaridhia, manake amechangia katika kumomonyoka kwa maadili kwa kijana na hata vijana.
Tayyib. Naam. Naam.
Watoto leo wanatoka halafu wanarudi saa 8 za usiku.
Naam.
Bahati mbaya sana, mzazi ndo anamfungulia mtoto wake, hamuulizi alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini.
Naam.
Kwa hivyo hii ni sababu miongoni, sababu ziko nyingi, lakini hii ni sababu ya kwanza. Wazazi lazima wakaze kamba kwa watoto wao, kwani watakuwa ni masul mbele ya Allah mtukufu siku ya Kiyama.
Naam.
Kwa hivyo hii ni maudhui muhimu sana. Wazazi, Allah Allah, wakamateni vijana, wawekeni katika tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu. Tukiwaacha tukaridhia kwa yale wanayoyafanya, tuele kwamba tutakuwa ni masul mbele ya Allah mtukufu.
Naam, shukran, tunashukuru kwa usia huu.
Naam,
Alhamdulillah, kwa kweli ni faraja kubwa kusikia maneno haya, na hii pia iwe ni silaha kwetu sisi wazazi na jamii yote kwa ujumla.
naam.
Tuseme upendo kwa upendo hadi peponi, faidika na mawaidha.
Upendo hadi peponi, faidika na mawaidha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafaidi.